1 Corinthians 4, verse 1 and 2. Let a man so consider us as servants of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in stewards that one be found faithful.
Hallelujah. A steward, as a servant of God, bishop, reverend, whether it's apostle, pastor, you need to be faithful, and God will open doors for you in the wilderness the way he did to Moses.
Hallelujah. Muthukumi wa Ngai withwe withukuma wikileo ni kiva ta muthukumi wa Ngai kana muia wa ndeto ya Ngai welite kwithwa wi mwikiku ni kana withwe wi muthukumi wailite.
I want to ask you questions,
Ningwenda yu ni mukuli makulio
and I want your Bible to be closer to you.
na ningwenda Biblia yaku ithwe i vakuvi naku.
Are you convinced beyond any reasonable doubt that you are called and that you are worthy for the office of a reverend or pastor for the word of God in the church, in his church?
Nenda ekulia ni ukwikia ki pate na kitumi chonthe kana ni wititwe na ni wailite kuthukuma ofisini withwe ni reverend kana withwe ni pastor katika ndeto ya Ngai kanisani wa Ngai ula watumbie.
Number two,
Nitwathi ikulio yake ya keli.
will you accept and reverence this call, fulfill this trust in obedience to Christ?
Ikulio nukwitikila na kunenge ndaia na kwianisya wiani wa kwitikila kwaku nthini wa Kristo Yesu.
Question number 3.
Nitwathi ikulio ya katatu.
Will you faithfully engage yourself in prayer and in study of the Holy Scripture that you may have the mind of Christ?
Twikulia kana kwa wikiku ukenengana katika mboya na kusoma ndeto ya Ngai nundu wa withiwe na akili kana withiwe na mutwe wa Kristo.
That will you boldly proclaim and interpret the gospel of Christ, enlighten the minds and stirring up the conscience of all people without compromise, as a reverend or as a pastor?
Twikulia uyumbanitie kiwino kumbau ukatavania no kusyoka withi ndeto ya Ngai ni wamenena ulaw'o ukwikia akili kana mitwe ya andu cheni nthini wa Ngai ta wi muthukumi wa Ngai ta reverend na withwe wi pastor.
Question number 5.
Ikulio ya katano.
Will you strive to live a life which is blameless, holy, without reproach, and be a person of integrity as a reverend, as a pastor, and a minister of the gospel in this millennium hour?
Tukulia no tata kwikala thayu wailite ula utena mavitio thayu mutheu utena wina ndaia thayu wa muthukumi wa Ngai ta reverend kana mutavania pastor.
Question number 6.
Nitusembete twi ikulio namba 6.
Will you defend God, the faith, unity, and discipline of the church?
Tukulia kana ukokita na kuungama katika mwikio na ula umwe na ndaia kana ila itawa ndaya ya ikanisa ya Kristo.
Matthew chapter 25, verse 34. This is a very important scripture. This is during the judgment day.
Ibuku ni ama Mathayo 25 34 miongo na kufika 36.
Then the king will say to those on his right hand, come, you blessed, the kingdom prepared for you from the foundation of the world.
Nivo indi musumbi ukamea ala me kwoko kwa ume likai indi ino mwathimitwe ni ithe witu ni kana withe ni mwosa usumbi ula mwaseuveiwe kuma.
For I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was stranger and you took me in.
Nundu nai na nzaa na mwoka mwanenge lĩu, nundu nai na wauni na mwanenge chaunywa, nundu nai mweni na mwoka unzisya.
That goes to question number 7. And 7, the Bible stands on perfection.
Yesu nitwathi ikulio ya mwonza na tondu mwia kana kindu kila kiminitwe nitwavika ikulio ni yenu ya kuungama ula guo kindu.
Now you are going to be perfected. Will you be merciful to all, show compassion to the poor, particularly those suffering in mind, And the body, the strangers, and defend those who have no helper, as a minister of the gospel, as a reverend, and as a pastor?
Wikulwa kana ukewia tei na kuonania matei kwa andu ala maskini, andu ala onthe makuthina kimwii, aeni na kukitia ala matena mundu wa matethesya, withiwe wi pastor kana withiwe wi reverend.
Question number 8. As a reverend pastor, will you raise and encourage, support all the saints in their gifts and ministries, nourish them from the riches of God's grace, pray for them without ceasing, and celebrate with them the ordinances of our redemption?
Twikulia wi reverend kana pastor, wikulwa ukakwata mbau andu alange na kuungama namo atheu katika gift ila sio kana sindu ila Ngai umanengete katika uthukumi wo, umanenge ndeto katika uthui wa mumo kumavoya pate kuungama na kwithwa namo utania ivinda ila methiwa na maundu maseo nundu wa kwathimwa kwa Kristo Yesu.
Question number 9. Do you accept that the Holy Scriptures are revealing all things necessary for eternal salvation through faith in Christ Jesus as a reverend, as a pastor?
Tukulia kana nukwitikila ki kana maandiko matheu.
Question number 10. Will you accept the discipline of God and of the church and faithfully exercise authority within it? Will you be diligent in prayer, in reading the Bible, and study to deepen your faith that will enable you to uphold the truth of the gospel against any error in this end time?
Tukulia kana uketikila kukunwa ni Ngai kate kanisa ula Ngai ukunengete nthini waw'o ni kana withiwe nutonya kwithwa mundu wa mboya kusoma Bibilia ivinda yonthe ni kana mwikio waku wongeleke na kuungama katika ula w'o ivinda ii andu motavania uvungu ta mutavania pastor kana reverend.
Question number 11. Will you promote unity, peace, and love among all believers, especially those who you serve?
Ikulyo 11. Wikulyo kana uketikila kwete ula umwe na muuo na wendo katikati wa onthe ala metikila ni kana withiwe wi mundu museo muno muno ala uthukuma ta mutavania reverend kana pastor.
Many people are going to hell because they don't respect their mentors,
Andu aingi mathi iyani ya mwaki ni kwithia maisisasya asyai moo kana maimanenga ndaia,
and especially the ministers of God.
na muno muno athukumi ma Ngai ala makwete.
And your mentor here is our Bishop Silas.
Na musyai waku vaa ni Bishop Cyrus Mwaniki.
That leads us to question number 12.
Ikulyo namba 12.
Will you respect, honor, and be a blessing to your spiritual mentors in all ways, upholding them with prayer before God?
Twikulyo ikulyo ukamanenge ndaia na kwithwa wathimo kwa aithe menu ma kiveva ivinda yonthe umokilya na kumwavoea mbee wa Ngai ula wi thayu ta reverend na ta pastor.
You can read when you get at home Hebrews 13:7.
No
That says, remember those who rule over you, who have spoken the word of God to you, whose faith follow, considering the outcome of their conduct.
ukasome
2, let us continue. We are about to finish the questions we have.
Ngai amwathime twi vakuvi kumina makulyo ala twinamo.
Will you set a good example to all by managing your family in a godly way?
Twikulia kana ukethwa wi mutuo museo mbee wa andu onthe kwa kusuvia musyi waku ula ni kiveti chaku na ciana ciaku ta mutavania reverend kana pastor.
Will you maintain self-control, be of a good behavior, keep your soberness of mind, and remain orderly for the sake of the gospel of our Lord Jesus Christ as a reverend, as a pastor?
Twikulia kana ukethwa wina mituo ila yailite na kwithwa wina akili nzeo ni kana uungame katika ndeto katika ula w'o ndetoni ya Ngai ila ya Yesu Kristo withiwe mutavania pastor kana pastor kana reverend.
Will you show kindness and generosity to all, extend your hand to reach and touch the needy in the society, as our Lord Jesus Christ commands of you?
Tukulya kana ukethwa wi ukamewia tei na kwimwe na kutambucha kwoko kwaku na umakiita ala mena mavata nthini wa misyi kana nthini wa kula twikala o tondu Kristo ukukulya kana undu kwenda kuma vala wi ta wi reverend ta wi pastor.
Will you always teach the true gospel and carry the brethren all to the right faith with pure conscience in order to prepare the church for the second coming of our Lord Jesus Christ?
Tukulya kana ukatavanasya ndeto ila yaw'o kula kwi anasa na kumakwatia katika mwikio ula wailite wiuseuvya akili syoo na kumbania kanisa nundu wa kuka kwa keli kwa Kristo Yesu. Mutavania, reverend kana pastor.
Are you serious? Will you seek and maintain peace with all people? Follow, be general to give yourself, not give yourself to ungodly behavior, and therefore be worthy of respect both inside and outside the church.
Tukuya kana ukamantha kwithiwa na muuo na andu onthe, withwe mundu museo ula winenganite kana utenenganite katika maundu ala mate ma Ngai, withwe na mutuo museo mbee wa andu, wi mbee wa andu nthini na nza wa ikanisa, andu makuona nza na kuu wi kanisani withie ni makuona nesa ta wi mutavania, reverend na pastor.
When you get home, don't forget to read Hebrews 12 verse 14.
Wavika musyi ndukolwe ni kusoma ibukuni ya Waebrania kilungu cha 12 na muthia wa 14.
The Bible says, follow peace with all people,
Biblia yasya tumanthe muuo kwa andu onthe
with the holiness, without which no one will see the Lord.
pamwe na utheu, pate isu mundu ukamwona Ngai.
Last question.
Ikulyo ya muthya,
Will you trust God to provide all your needs at all times according to his glorious riches, and not pursue dishonest gain in order to enrich yourself as a reverend or as a pastor?
ikulyo ii iyasya ikulya kana ukamwikia Ngai ni kana akomane na mavata maku onthe kulingana na uthui wake ula wi nthini wa usumbi wake, na ti kumantha nzia ingi ta ila twatavwa vaa kumantha kuthoosya ituti ni kana ukwate mang'otele, lakini kuungama katika ndeto ni kana Ngai aungame naku wi muthukumi, reverend kana pastor.
Through these promises you have committed yourself to God
Yukuvitila katika maundu aa niwenengana vyu kula kwi Ngai
to serve his church in the office of a reverend and a pastor.
ni kana umuthukume we ikanisani yake katika ofisi wa reverend kana withwe wi pastor.
I therefore ask you to vow with these few words.
Ni kana wivite na ndeto ii mbuthu, wivite na ndeto ii mbuthu.
You have it, you have the vows with you.
Wina
Weka Biblia kwa mkono wa mbele, or right hand. Your right hand, yeah.
ikwata Biblia na kwoko kwaku kwa aume
And if you are able to even raise it up, you can.
nutona kwithia na etha nutona ukukilia, lakini
I put your name there. I will obey this new level of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ, to serve him as a minister of the gospel. S. Put your title there. And a shepherd over his people in humility. I promise that I will respect and uphold the Christian doctrine, the Redeemed Gospel Church, Constitution and leadership chain of command.
I promise that I will respect and uphold the Christian doctrine, the Redeemed
I will do my best to live a holy and righteous and faithful life in accordance to this covenant as long as I live, in season and out of season, in other circumstances, without compromise, regret or falling back. Through the help of the Spirit of God living in me and my obedience to God's word. Lift up your Bible, say, Oh Lord, oh Lord, help me as a reverend, as a pastor, to serve you. Amen. Sign, and when you sign,
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Your love is kind. Your love is patient.
You fill my heart
with
so much peace and joy.
You're
amazing, amazing.
You make my life feel brand new.
All your promises are yes
yes, and amen. You're not a man, you never lie.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh,
too much, oh, excess love, oh.
Upako umekuwa mkali sana, ambaye si a witness of late. Mungu awabariki. Hebu mama wa taifa katika ministry yetu ambaye ndio anasimamia area za wanawake wote.
Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, excess love, oh.
Hebu atufungie na maombi katika jina la Yesu.
Naitwa Pastor Rebecca Albert kutoka Kitui County, niko na kanisa Syongila na nilianza kanisa mwaka wa 08 Mwezi ni wa 11 tarehe 23. Kwa sasa niko na miaka 14, na jana nilikuwa na ordination huko Chuluni, nikiordainiwa na Archbishop Kitonga, na leo tukawa na ceremonial tarehe 16, tukawa na ceremonial na tunaelekea kanisani kusherehekea. Kwa hivyo nimemuona Bwana hiyo miaka yote, kuna milima, kuna mabonde, lakini kwa yote Bwana amekuwa mwaminifu. Hajawahi niacha, hajawahi nipungukia, amekuwa wa karibu. Tulianza na mzee wangu tukiwa wawili, hatukuwa na mshirika yeyote, lakini saa hii tunaweza kusema kanisa Mungu ameleta watu. Biblia inasema ya kwamba tunapomuinua naye atafuta watu kutoka kila kona ili wakuje kumwabudu. Kwa hivyo ninashukuru Bwana kwa umbali amenitoa, na mpaka sasa ninashukuru na ninasema yeye ni Ebeneza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha,
kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, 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 chini yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono.
kweli,
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Aha, huna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Hakika wewe ni mwema.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu, chini, chini, chini.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Nikikumbuka kule umenitoa Bwana, yeah, mimi nashangaa jinsi ulivyo. Umenilinda Baba, umenitunza Jehova, umbali nimefika ni kwa neema yako. Machozi nililia ukayapanguza.
Nimeuona mkono wako.
Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Your love is kind. Your love is patient.
You fill my heart
heart with so
much peace and joy.
You're
amazing, amazing.
You make my life feel brand new.
All your promises are yeah
yes and amen. You're not a man, you never lie.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh,
too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh,
too much, oh, excess love, oh. Oh, oh. Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh,
excess love, oh. Too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Your love for me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Too much, oh, Jesus, you love me, oh, that you gave your life for me. What manner of love is this? What manner
Thank you, Jesus, for the beautiful morning. Thank you, Lord, for the beautiful moment that dear Jesus. In Jesus' name we pray. Amen.
Wakaweka mafuta mchungaji wetu, na siku ya leo mimi ni kuombe tu kupeana mchungaji kwa hii kanisa, mchungaji ambaye was been ordained, set apart. You know, this one to be ordained is actually ni kuwekwa wakfu. It's to be separated. I'm not saying hakuwa separated, lakini ni kuwekwa wakfu. It's to be separated for the work of God. Na hili ni jambo ambalo tunaliheshimu. Najua jana lazima viongozi wetu walinena mengi ambayo wakinena na wale ambao walikuwa wanakuwa ordained. Basi leo mimi nalenga sisi ambao tunapatiwa mpako mafuta. Wapendwa, nikasema wakati mchungaji alikuwa anaingia na alipofika pahali somewhere there, I sensed, I'm so sensitive to the presence of God, I sensed a very heavy presence. Nikasema, Lord, I thank you for that anointing. Kama vile mwingine amesema hapa, you know, wazee wanaweza kukuombea wakakuwekelea mikono, wakapakwa mafuta. Kuwekelewa mikono na mwanadamu ni tofauti na kuwekelewa na Mungu. Praise the Lord. And I bless God kwa kile ambacho Mungu alitenda jana. Of course, he honors authority. He honors authority, and that's why I know as from today kanisa hili itakuwa tofauti kabisa. Itakuwa tofauti. Lakini kuna masharti ambayo natamani nikayaongelee kidogo. You know, Mungu anaweza kupaka mafuta mtu akajitoa kama vile Pastor Rebecca amejitoa, lakini kile ambacho Mungu atatenda na mtumishi wake inategemea na wale watu anaohudumia. Inategemea na wale watu ambao anaohudumia. Kwa hivyo ninataka niongee mambo mawili tu, sitaki niongee mengi, mawili tu ambayo najua itatusaidia. One, I will just remind you of how the importance of a minister, the importance of a pastor, the importance of an ordained servant of God. Wapendwa, tunaishi katika nyakati ambazo watu wengi hawajaelewa umuhimu wa mtumishi wa Mungu. Na tajaribu niongee Kiswahili maana najua pengine okay. Maana unajua in the day we are living in, in one way or the other, kumeinuka watu ambao si watumishi wa kweli wa Mungu na wakaharibu heshima ya hiyo ofisi kabisa, wakaharibu kabisa. Inakuwa there are even places you go. Unajua kama sasa mimi watu walianza kuniita Bishop Kitambo hata kabla sija, before I was installed. And then okay, I don't like titles. It's fun about me. I don't like titles very much. And lakini wakati mwingine utaenda pahali uitwe bishop au uitwe pastor na usikie kitu fulani because of vile watu wamedharau hiyo ofisi. Na sasa sisi tulioitwa inakuwa mtu, lakini wanasema wengine hawakuitwa na Mungu. Because I think we are hearing the pastors mpaka unauliza, na huyo mtu kweli, huyo kweli ni mchungaji, huyo kweli ameitwa? Eh? Nimeona mama mmoja wa mbali ninajua, maitu wewe uko ninata wewe muno. And so inakuwa unasikia mpaka unakuwa wakati mwingine kama hutaki kuitwa na hiyo jina. But I want to tell you this. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni wa muhimu sana. Si kwa kanisa peke yake, hata kwa kijiji. Praise the Lord. And so I want to remind us, nataka tukumbushane tu kidogo the importance of a pastor. Na maana natamani nisome neno la Bwana in the book of Numbers. I'm reading Numbers 27, a few verses. Na niongee kidogo tu the importance. Even though nimekwambia mambo mawili, I'm reminding ourselves the importance of a pastor. And then number two, how to serve You know, our pastor is actually huyo mama, kama Bwana atawasaidia mlinde kile Mungu ameweka ndani yake, hii kanisa within a very short time itaenda mbali. But I tell you the truth, mtu kupakwa mafuta na mtu kuendelea na huo upako na hizo nguvu inategemea kanisa. Praise the Lord. Na kwa hivyo nikasema, if you be careful to protect that anointing, that grace, I tell you, in a very short time you see the things. Kama Mungu ametenda haya, ametenda hapa, even before the ordination, ninashangaa what will happen after today. And so nitakuwa kidogo naongea about the sacrifice of serving the anointed. Two things: the importance of the anointed person, the pastor, the minister, and the sacrifice. Why am I calling it sacrifice? Wapendwa, kutumikia, serving the anointed is not easy. Wewe uliwahi kukaa na mtu amepakwa mafuta vizuri? Na wangapi hapo walikaa na mtu amepakwa mafuta vizuri? Living with the anointed person is not easy. It's not easy. Maana kuna kitu utafanya anointing inashuka. Is that true? Kuna vile unaweza hata kuweka vyombo anointing ipotee. It is not easy. Wakati gani mshamuuliza na wewe tumeanza mnakuja? It is not easy. It is not easy. Mimi najua it is not easy to live with an anointed person. Ndio sababu wapakwa mafuta wengi wanakufa with that potential. Hapo na potential kubwa ya kufanya kazi kubwa. Maana Mungu wetu wapendwa si Mungu wa kufanya mambo ya kawaida. God doesn't anoint us, never anointed anybody for small things. And so kwa sababu ya wakati nimesema mambo mawili. Unless you sacrifice yourself, you can't serve an anointed person. What are you doing now? Unamwatia mzee. Mzee na hapo alikuwa. Can you see it? Kuna vile pigia Bwana makofi. This is hii ilipeanwa na mikono ambayo iko juu sana ya Bishop Kitonga. Si ni kweli? Na kwa hivyo kwangu ni kufanya nini? Kuonyesha. Tumpigie Bwana makofi. Praise the Lord. And so Pastor Mautala we na mo na kwa milele moto hii magando kama hiyo. Allah Allah kwa mimi Kitonga. Au mzee. Mimi mama nenge na biyo. Atugenze kwa yapikana. Ya ikobebwa. Ona hapa no nomwe Albert Ani. Oina ndio kanisa na boy. 2 days. Mana sino konaona ko, ta konaona electric. No no ya. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo ninaweza kufanya. But I want to tell you the truth. Leo mimi nimekuja tu as a witness of what happened yesterday. Nipeane mpako mafuta mchungaji ambaye amekuwa ordained jana kwenu as a gift from God to you. And I want to say this. What will happen to you from today actually will be determined na vile ambavyo mtakaa na hiki kipawa. Praise the Lord. Okay, peke kwa boya. The story was told by a man I respect. I believe it is true. Na nimesema mo atwaitwe ni pastor, ameni muthuku mangaitwa. Na wewe yako ngai athime chao. Pia mama mega athime chao wake. Na kyo ndo ikala na gift ile wana ingiwe ni Ngai ekala nayo nai. Awe nende sasa kwika. Let every power, let every force from the kingdom of darkness that has been working against them, hindering them not to give themselves to serve your son as they ought, be defeated in the name of Jesus. I separate them, I separate them, I separate them. A new beginning, that they will serve your son, they will Of serving the anointed in the name of Jesus. Lord, I pray they will lay down their lives. They will lay down their lives. They will lay down their lives in the mighty name of the Lord. May the grace of a true armor bearer come upon your lives in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I thank you, Lord. I bless you, Lord. I worship you, Lord. I honor you, Lord. Basi naomba washirika wa kanisa kwenu. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Will you receive them as a gift? Will you receive them as a gift? Say yes, nikisikia. Do you receive them as a gift? Will you serve sacrificially the anointed of God? May the Lord God bless you. Baba, katika jina la Yesu, ninakupa sifa, ninakubariki. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa yale ambayo Bwana umeyatenda kwake. Viongozi hawa na washirika wa kanisa hili, Bwana, kwa vinywa vyao wanapokea kipawa cha mtumishi wako. Nami ninaomba upako ambao uko juu ya mtumishi wako Bwana ukatende kazi ndani ya kanisa hili, ndani ya maeneo haya, kwa njia ambayo haijakuwa tena, katika jina la Yesu. Kwa upako na mamlaka ambayo ulimpatia, hata kwa kuombewa na viongozi wakuu wa Redeemed Gospel Church, ninajua ya kwamba Bwana Almighty God, she's in a different level in the spiritual world. And Lord, I thank you that by everything she decrees, by anything she declares in this land, it shall come to pass in the name of Jesus. Lord my God, as they serve up, as they serve you, as they serve our King of Glory, I pray that the same anointing, the same grace work in this church of your honor and glory. In Jesus' name we pray. Basi mpigie Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Tunaweza kurudi.
Bwana asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii na kwa wakati huu. Unajua mimi sikuwa mchungaji, nilikuwa ni mchungaji elect. Sasa nimekuwa mchungaji official. Haleluya. Na sipige makofi. Na ninajua Bwana atatenda mengi. Kwanza wacha nishukuru Mungu kwa wakati ambao amenipa kuwa duniani, maana si kawaida kuwa duniani. Amen. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa wakati alipanga siku moja ya kwamba nitakuwa duniani, na akanilinda, akanitenganisha na magonjwa ya utotoni, akanifikisha mahali nimefika. Ninamshukuru mahali alipo, nikimwambia asante. Na nakumbuka nikiwa mdogo, kuna wakati nilikuwa na shida ya ugonjwa. Nilikuwa na yale magonjwa na ile weakness, ile yaani mtu anakuwa na magonjwa mpaka karibu kukufa. Alafu watu wakakuja kuchimba kaburi. Pia sijawahi peana ushuhuda huo. Alafu mama ambaye alinichukua wakati ninazaliwa, maana nilikuwa tayari ni kama nimeenda, akasema msinishimbie chini ningali hai, ngojeni kidogo, naweza fufuka ama niende. Kumbe kulikuwa na mbegu ambayo haingewekwa mchangani wakati huo. Haleluya. Na moyo wangu kati ya wachungaji wale wengine, mimi napenda kumtumikia Mungu kwa ukweli wote. Napenda kumtumikia Mungu kwa moyo safi. Napenda kumtumikia Mungu bila unafiki wowote. Maana macho ya Mungu yako kila mahali yakiwinda mwanadamu. Na hakuna mtu awe ako na title aina gani, awe ni archbishop, awe ni bishop, awe ni pastor, awe ako title aina gani, ako na nafasi ya kutenda dhambi ya kisiri na anaendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Njia ni mbili, Mlevi ambaye hajaokoka siku moja ataenda, hata Archbishop anatenda dhambi kiziri, ataenda mahali pale. Kwa hivyo tumeitiwa mwito wa kumtumikia Mungu kwa ukweli. Kwa hivyo kama mimi ni mchungaji wako, na kuhakikishia nitakuchunga kwa ukweli wote, nitakuchunga kwa moyo safi, na nitakuchunga nikiwa transparent. Sitakuwa na siri. Amen. Siku moja nikihubiri hapa nimeambia watu, nyakati hizi za mwisho wachungaji na kondoo wamekuwa kama paka na panya. Maana paka na panya wamejificha. Kwa hivyo mchungaji anahakikisha hakuna mshirika kwa karibu kwa kile kitendo anakusudia kufanya. Na naye panya anaangalia hakuna mchungaji kwa karibu, na tunajifichana. Lakini Mungu hawezi jifichwa mahali popote pale. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru Bwana kwa kutengwa kwa ajili ya kazi yake, na mimi nitajitoa kama dhabihu kumtumikia Mungu kupitia kwako. Maana kumtumikia Mungu ni kutumikia watu wake. Haleluya. Kutumikia Mungu ni kutumikia watu wake. Na kama vile umeambiwa, huwezi tumikia Mungu usipomtumikia mchungaji. Hata mimi siwezi kumtumikia Mungu nisipokutumikia wewe. Amen. Kwa hiyo kama siwezi kukutumikia, siwezi tumikia Mungu. Kwa hiyo nitakuheshimu, nitakupenda na nitakuheshimu kama kondoo na nitakujali. Amen. Hata wewe unajua. Amen. Bila kuharibu wakati, nashukuru Bishop wetu ambaye ni baba yangu Reverend Mulume. Haleluya. Wakati nilikuwa namuita si mara ya kwanza, nilikuwa naona ni kama hawezi kuja kwa mtu kama mimi, maana nilikuwa najiona nilikuwa katika kiwango cha chini, lakini akaniambia nitakuja. Nikamuita mara ya pili, nikaona anakuja. Nikamuita sasa mara ya tatu, nilimuita kwa mamlaka, nikamwambia hata kama kuna program za aina gani, ni wewe utakuja Syongila. Sasa sikuwa na uoga maana niliona amenikubali kama mwana. Haleluya.